Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena kwenye GPS. Leo tupo tena kwenye ama tumerejea katika mada ambayo tumekuwa tukifanya kwa kipindi kwa mara kwa mara kutokana na vita ambavyo vinaendelea kwenye Mashariki ya Kati, Iran versus Israel pamoja na Marekani. Kuna mengi ambayo yametokea, na leo kwanza hapa kutokana na ratiba kuwa mchanganyiko na wenzangu, kwa kuanza naanza na Henry ambaye akimaliza mchango wake baadaye Smart join, na vile vile Masubi ambaye kwa sasa amekuwa akipitia changamoto mbili tatu, huenda tusiwe naye leo, lakini kama naye ataweza kutujoin basi itakuwa ni jambo jema vile vile. Henry, mambo vipi kaka?
Kaka salama, habari za studio?
Kama kawaida mambo yanakwenda vizuri sana. Naamini kwamba mwana memba yeyote wa GPS akiwepo hakuna linaloharibika, kwa sababu tunaweza kusurvive kwa namna yote ile, au sio?
Kabisa, na ndio inavyotakiwa tuishi, kwamba kuna wakati kuna mambo yanaweza yakaenda tofauti na matarajio. Kwa hiyo tunafanya kile ambacho tunaweza, lakini tunajitahidi kufanya kwa ubora ule ule ambao unatakiwa.
Sawa, basi hebu niwajuze kile ambacho tunacho leo hii, ambapo kama ambavyo nimetambulisha mwanzo kwamba leo tunarejea tena kwenye mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati, ambapo mvutano kati ya Marekani na Iran umeingia katika hatua hatari zaidi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuashiria wazi uwezekano wa kuamuru mashambulizi mapya dhidi ya miundombinu muhimu ya Iran, huku akisisitiza kuwa Tehran imepoteza fursa ya kufikia makubaliano ya amani ambayo yangesaidia kuzuia mgogoro huo kuendelea. Kauli za Trump zimekuja baada ya saa 24 zilizojaa mashambulizi, vitisho na operesheni za kijeshi kati ya Washington na Tehran, hali ambayo imeongeza hofu ya kurejea kwa vita kamili katika eneo la Mashariki ya Kati licha ya kuwepo kwa juhudi za kidiplomasia za kufikia makubaliano mapya. Akizungumza katika mahojiano ya simu yaliyoripotiwa na Fox News, Trump alisema hana uhakika kama operesheni za Marekani zimefikia mwisho, akionya kuwa anaweza kuidhinisha mashambulizi zaidi dhidi ya miundombinu ya Iran ikiwa ataona kuna ulazima wa kufanya hivyo. Naweza kuendelea, walikuwa na nafasi ya kusaini makubaliano na kuendelea salama, alisema Trump. Kauli hiyo ilikuja muda mfupi baada ya rais huyo kuandika ujumbe mkali kwenye mtandao wake wa Truth Social akisema Iran imechukua muda mrefu sana katika mazungumzo ya makubaliano yaliyokuwa yanaendelea kati ya pande hizo mbili. Iran imechukua muda mrefu sana kujadiliana kuhusu makubaliano ambayo yangekuwa mazuri kwao. Sasa italazimika kulipa gharama, aliandika. Mvutano wa sasa ulianza baada ya helikopta ya kivita Marekani aina ya Apache kuanguka karibu na mlango wa Hormuz, eneo muhimu kwa usafirishaji wa mafuta duniani. Marekani imeeleza kuwa uchunguzi wa awali unaonyesha helikopta hiyo ilidunguliwa na ndege isiyo na rubani ya Iran aina ya Shahid wakati ikifanya doria katika eneo hilo. Marubani wawili waliokuwa ndani ya helikopta hiyo waliokolewa salama na vikosi vya Marekani baada ya operesheni ya uokoaji iliyodumu kwa saa kadhaa. Rais Trump alihusisha moja kwa moja Iran na tukio hilo na kusisitiza kuwa Washington ilikuwa na wajibu wa kujibu. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM, mashambulizi yaliyofuata yalifanyika kwa amri ya moja kwa moja kutoka kwa Trump na alilenga mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran, vituo vya rada pamoja na vituo vya udhibiti wa operesheni za kijeshi vilivyoko karibu na mlango wa Hormuz. CENTCOM ilieleza mashambulizi hayo kuwa ni jibu la kujihami lenye uwiano kwa kile ilichokiita uchokozi usiohalalishwa kutoka Iran. Licha ya CENTCOM kueleza operesheni hiyo kuwa imekamilika, kauli mpya za Trump zimeibua maswali kuhusu iwapo Marekani inaandaa awamu nyingine ya mashambulizi. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kutoka Washington, maeneo yanayoweza kulengwa katika mashambulizi yajayo ni pamoja na miundombinu ya umeme, vituo vya nishati, madaraja muhimu na miundombinu mingine ya kimkakati ambayo inaweza kuathiri uwezo wa Iran kuendesha shughuli zake za kiuchumi na kijeshi. Kauli hizo zimeonekana kuwa tofauti na msimamo wa awali wa Trump ambaye alikuwa akisisitiza kuwa mazungumzo na Tehran yalikuwa yamefikia hatua za mwisho na kwamba makubaliano yalikuwa karibu kufikiwa ndani ya siku chache. Hata hivyo, badala ya kupunguza mvutano, Tehran ilijibu mashambulizi ya Marekani kwa kuanzisha operesheni mpya dhidi ya maslahi ya Washington katika eneo la Ghuba. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC lilitangaza kuwa limeshambulia makao makuu ya kikosi cha tano cha jeshi la wanamaji la Marekani nchini Bahrain kwa kutumia ndege zisizo na rubani.
Baadaye Iran ilitangaza mashambulizi mengine dhidi ya vituo vya Marekani nchini Jordan na Kuwait. Kwa mujibu wa IRGC, makombora ya masafa marefu yalilenga maeneo kadhaa ndani ya kambi ya kijeshi ya Al Azraq nchini Jordan, ikiwemo maeneo ya kuhifadhi ndege za kivita aina F-35 na vituo vya amri na udhibiti. Jeshi la Jordan lilisema lilifanikiwa kuharibu makombora kadhaa kabla hayajafika kwenye shabaha zake. Nchini Kuwait, jeshi la taifa hilo lilitangaza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikikabiliana na shabaha za anga yenye uhasama huku mashambulizi hayo yakiendelea. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje ya Iran ilitoa onyo kali kwa mataifa ya Ghuba ya Uajemi ikisema yana wajibu wa kisheria na kimaadili kuhakikisha ardhi na miundombinu yao haitumiki kupanga au kusaidia mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Tehran ilisisitiza kuwa nchi yoyote itakayoruhusu maeneo yake kutumika kwa operesheni dhidi ya Iran inaweza kujikuta ikiingia moja kwa moja katika mzozo huo. Kauli hiyo imeongeza wasiwasi katika mataifa ya Bahrain, Kuwait, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia ambayo yote yanahifadhi miundombinu muhimu ya kijeshi ya Marekani. Katika hatua nyingine iliyovutia hisia duniani, Trump alichapisha kwenye Truth Social kipande cha video kutoka kwenye tamthilia maarufu ya kisiasa Marekani, The West Wing. Katika video hiyo, rais wa kubuni anasisitiza haja ya kutoa jibu lisilo na uwiano dhidi ya adui aliyeshambulia Marekani. Ingawa Trump hakutoa maelezo zaidi kuhusu na maana ya ujumbe huo, wachambuzi wengi wa masuala ya usalama wameutafsiri kama ishara kwamba ikulu ya Marekani inafikiria hatua kali zaidi kuliko mashambulizi yaliyofanyika tayari. Hatua hiyo imezua mjadala mkubwa kwa sababu katika sehemu inayofuata ya tamthilia hiyo ambayo Trump hakuiweka, rais huyo wa kubuni hubadilisha msimamo wake na kuamua kuchukua hatua yenye uwiano zaidi ili kuepusha vifo vya raia. Sasa Henry, umesikia mwenyewe kama kawaida yake na movie umomo zimewekwa, lakini pia tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa akipenda sana kutumia AI na mambo kama hayo, lakini misimamo ya Trump haieleweki kiukweli. Leo dakika hii anasema hivi, dakika mbili kabadilika, dakika moja anasema hivi, anabadilika. Na kingine ambacho pengine ningependa kupata ufafanuzi kutoka kwako, kwa nini yeye inakuwa ni rahisi zaidi pale ambapo anaamua kujibu mashambulizi, lakini kwa Netanyahu inakuwa ni ngumu na amekuwa akimzuia sana, lakini yeye unaona vibe ni tofauti. Kwa nini yuko hivi huyu jamaa?
Unajua Sky, Trump sio mwanadiplomasia by nature, kwa asili yake, na si kiongozi ambaye amekuwepo kwenye mamlaka ya kiuongozi kwa muda mrefu, lakini pia huu ndo mgogoro mkubwa kabisa ambao Trump hajawahi kusuluhisha, yaani hana uzoefu wa kukabiliana na mgogoro wa aina hii, hasa ambao unahusisha, ukiachana na zile trade wars ambazo amezoea, vita za kibiashara ambazo amezoea kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na ameshazoea kufanya deals, au tunasema kama ambavyo ameandika kwenye kitabu chake cha The Art of the Deals, yani amezoea kufanya deals za kibiashara. Sasa hapa tunazungumzia deals za kisiasa na siasa za kimataifa na kidiplomasia. Kwa hiyo kutumia kanuni ambazo unazitumia kwenye deal za kibiashara ukazileta kwenye deal ambazo zinahusisha maisha ya watu, zinahusisha diplomasia, mahusiano ya kimataifa, zinahusisha military au silaha na vita, ni dunia nyingine kabisa, ni uwanja mwingine kabisa. Kwa hiyo inaonekana sasa kutokana na ile uzoefu mdogo alionao kwenye nyanja hii unasababisha anakuwa ni mtu ambaye ni ngumu kumtabiri au kuelewa nini atakiamua. Timu yake yenyewe ambayo ipo inamsaidia ni timu ya watu ambao ni amateurs, unaweza ukawaita kwenye diplomasia ya kimataifa, yaani hawana uzoefu. Jared Kushner mkwe wake, ukija kwa Steve Witkoff, mtu ambaye maisha yake yote amekuwa akifanya biashara ya kuuza majumba na viwanja. Hawa wote unawaweka kwenda kutatua mgogoro ambao umewashinda maraisi wengi zaidi ya maraisi toka Irani imefanya mapinduzi mwaka 89 mpaka leo hii Miaka 79 mpaka leo hii ni marais wa Marekani wengi wamepita, zaidi ya marais 6 7 wameshindwa na hawajawahi, kila wakijaribu kutaka, kwa sababu Wamarekani hawana shida kuvamia nchi nyingine na kufanya vita, wameshafanya kwenye nchi nyingi sana, lakini kwa Irani marais wote waliopita, kwa sababu walikuwa hawana uhakika na vyombo vya ulinzi na usalama na intelijensia vya Marekani muda wote vilikuwa vikiwapa taarifa kwa havina uhakika wa asilimia 100 kwamba wanaweza wakafanya wamekuwa wakikifanya kwenye nchi nyingine ndani ya Iran na kufanikiwa. Sasa Trump amekuja anataka kuchallenge kushindwa kwa wenzake, anaingia kwenye maji yenye kina kirefu na yeye amezoea kwenye swimming pool. Sasa unapoingia kwenye kina kirefu bahari kuu, huwezi kutumia mbinu zile zile. Kuna sehemu kutokana na kina na kutokana na mazingira lazima ubadilishe mbinu. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye hana uwezo wa kukabiliana na changamoto kubwa. Ndio maana unaona hata mgogoro wa Ukraine ambao nao alijaribu hivyo hivyo, alisema nikiingia madarakani siku moja na umaliza huu mimi, kwa sababu yeye anafikiri ile mbinu zake anazozitumia kwenye biashara, kuwin deals kwenye biashara hizo hizo ndo atazitumia kuwin deals za kisiasa na kimataifa. Kwa hiyo ndio maana unaona migogoro yote imemsumbua mpaka sasa hivi amefikia hatua ni kama unaona inabidi nyuma. Mwanzo alikuwa anatumia force, imebidi arudi nyuma. Tulishuhudia namna ambavyo amegombana na Zelensky, na Zelensky akamwambia siku moja na wewe utaelewa, utasikia joto, utaiona shughuli.
Utaiona shughuli.
Na Zelensky kama mchawi vile, miaka mmoja mbele miwili, kweli joto analipata, kwa sababu kambi zake zinashambuliwa Middle East.
Yeah.
Wanajeshi wengi wameuawa kwenye hii vita ya Iran, japokuwa wataki kusema, lakini ukweli ndo huo. Kwa hiyo ile joto alolisema Zelensky, kwa mara ya kwanza nakubaliana naye huyu bwana kwamba alisema kitu sahihi kwamba na wewe ipo siku utasikia joto ambalo sisi tunalisikia kwenye vita. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba tunapitia hii hali ya unpredictability, ya kutokuwa na hali ya utabirifu unaoeleweka dhidi ya serikali ya Donald Trump, hasa katika sera yake ya nje, kutokana na Trump kutaka kutumia sera za biashara za kawaida kudili na masuala mazito na complex kama ya vita na mahusiano magumu ya kimataifa ambayo yanahusisha pande ambazo zina uhasama wa zaidi ya miaka 50. Sasa ni kitu kigumu sana, huwezi kukimaliza kirahisi rahisi. Hawa ni watu ambao kwanza hawaoni shida kupigana. Irani haoni shida kupigana. Wairani pia na vikosi vyake hawaoni shida kuuawa. Hiyo ni shida, unadili na watu wa hivyo. Pia proxy groups ambazo ziko chini ya Irani kama wa Hamas, Hezbollah na Wahuthi hawana shida. Yaani ni watu ambao wao maisha ya kusikia mitutu ya bunduki na mabomu ndio maisha ambayo wanaona ya kawaida. Kwa hiyo utulivu na stability ndio kitu cha tofauti. Of course walau kwa Irani unaweza ukasema vita haijatu, lakini ni watu ambao hawana shida kuishi kwenye mazingira ya violence, mazingira ya fujo, mazingira ya vita. Huku upande wa pili una Israeli ambaye na yeye maisha yake ni hayo hayo toka taifa lake limeundwa mwaka 1948 mpaka leo hii. Hawezi kukaa Israeli miaka miwili imepita bila kuwa na mapigano ya hapa na pale, aidha pale Gaza au West Bank au ukanda wa ukingo wa Magharibi au Lebanon, na hawa Hezbollah vile vile kurushiana rushiana kushambuliana hapa na pale na Irani, lakini pia na Shia militia, magrupu ya kishia ambayo yana silaha kali ambayo yako chini ya Irani, ambayo yako Iraki, mengine yako Syria huko. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba Marekani ameingia sehemu ambapo kuna mahasimu wawili ambao hawaoni shida kushambuliana na hawaoni shida, yani vifo na nini kwao sio tatizo sana. Sasa hiyo ni changamoto kubwa. Sasa Trump anataka atatue mgogoro wa aina hii kwa kutumia mbinu zile zile ambazo anazitumia kwenye vitu vyepesi vyepesi, kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana unaona juzi alikuwa anamzuia kwamba bana, msipigane, tutatue huu mgogoro kwa njia ya amani.
Limetokea jambo tayari na yeye ameshasahau kwamba yeye ndo alikuwa anamzuia Netanyahu, ameingia na yeye fronti na tayari amefanya vitu ambavyo vinahatarisha stability au uwezekano wa mazungumzo ya amani ambayo yamekuwa yakiendelea sasa kwa muda mrefu zaidi ya miezi miwili na kwenda, ambayo Trump ndo hayo anasema yanakwenda taratibu. Ni kwa sababu Trump anataka kutatua migogoro ambayo imekwepo kwa miongo kadhaa ndani ya siku moja, wiki mbili, kitu ambacho hakiwezekani. Na kuna muda anadanganya kwamba kwa sababu Marekani ni taifa kubwa kiuchumi na kijeshi, kwa hiyo anahisi, na hii ndio ilikuwa msimamo wake mwanzo wakati anaingia kwenye hii vita. Alijua ndani ya muda mfupi tu atakuwa amewapigisha magoti wa Irani na Wairani watakuwa watakubaliana na chochote anachokitaka. Sasa ni kitu ambacho kimeonekana kuwa cha tofauti, na sasa hivi yeye ndo amekuwa akisisitiza mazungumzo ya amani kuliko hata Irani, kitu ambacho usingeweza kukitegemea kwa kauli zake alizozizungumza siku ile wakati anatangaza vita na wakati wa matamshi yanaendelea kwenye zile zaidi ya wiki 3-4 za kwenye vita iliyokuwa inatokea pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameingia kwenye maji yenye kina kirefu, alafu hana uwezo wa kuogelea na hakuwa anayaelewa maji hayo yako vipi. Na ile huwa tunasema waga wanatania Waswahili wanasema huwezi kupima maji ya mtu ambao hujui kwa miguu yote miwili. Aidha utumie fimbo au uweke mguu mmoja. Sasa yeye kaingia na miguu yote miwili, mwisho wa siku amegundua maji yana kina kirefu, anakunywa vikombe humo. Kwa hiyo inamletea changamoto. Sasa hiki anachokizungumza sasa hivi ni frustration, unaweza ukasema. Yaani ni ile hali ya kuwa na frustration kwa Kiswahili tunasemaje? Yaani ni kama ana mgagiko fulani wa kifikra na kihisia kwamba hili jambo mbona linazidi kuwa gumu. Ndege yao imeangushwa. Wao Trump siku zote amekuwa akizungumzia vifaa vya kijeshi vya Marekani kama vifaa bora kabisa. Anazungumzia jeshi kwamba yeye ndo ameliboresha, the best military in the world, kwamba ni jeshi bora duniani, haliwezi kushindana na nchi kama Irani. Sasa ndege yake kuangushwa inampa shida ya kutaka kuonekana kwamba hawezi kunyamazia, lazima afanye mashambulizi. Sasa bahati mbaya anafanya haya na nchi ambayo na yenyewe ni kibri kweli kweli. Irani ni nchi kibri. Baada ya kufanya yale mashambulizi, Irani wamefanya mashambulizi pia kwenye kambi za Kuwait, Bahrain na Jordan. Ungetegemea labda kwamba baada ya Marekani kufanya hivyo Irani wangenyamaza. Irani na wao wamejibu mashambulizi kwa kufanya mashambulizi kwenye kambi za kijeshi za Marekani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanatuma ujumbe kwamba ukiendelea tunaendelea, na kwamba Irani hawana shida, yani hawako desperate, hawako na shauku kubwa sana ya kumaliza huu mgogoro mezani. Wao wanaonyesha wako tayari kuendelea na huu mgogoro kwa njia yoyote. Kama mezani patashindikana, wako tayari kuendelea kwa mapigano, na ndio maana wamekuwa wamethubutu hata kuishambulia Israeli, ili hali Israeli hawajaishambulia Irani toka mapigano yaliposimama. Kwa hiyo unaweza ukaona na hii inaleta mtazamo mpya Sky kwa uongozi mpya wa Irani kwamba wakati wa Ayatollah Khamenei waliomuondoa, ambaye walikuwa wanaamini ana misimamo mikali na pengine ndio anasababisha ugumu kwenye kuifanya Irani kuondoka kwenye sera za itikadi kali. Mwisho wa siku alikuwa kuna namna Ayatollah anafanya escalation au anafanya malipizi akiwa na mahesabu mengi na wakiwa hawaonyeshi kwamba wanataka kufanya malipizi ya kuzua mzozo mkubwa zaidi. Ndio maana hata Qasem Soleimani alipouawa mwaka 2020, moja ya majenerali muhimu kabisa kwenye historia ya Iran, walifanya mashambulizi Iran, lakini walitoa taarifa mapema kwenye kambi walizozishambulia za Marekani kwamba tutafanya mashambulizi, na yalikuwa calculated ya kukuwa na madhara, ikaishia pale. Vivyo hivyo mwaka 2025 wakati Ayatollah yupo, Israeli walifanya mashambulizi na Marekani na wao wakajibu tu kwa kiasi. Sasa hivi yupo Mojtaba, mtoto wa Ayatollah, ambaye yeye anaonekana yuko tayari kuescalate kwa hali ya juu.
Sasa hii inaleta hali ya hatari sana kwa Marekani kwa sababu wanadili na mtu ambaye hawamjui na ni mpya. Wanaweza wakafikiri kwamba pengine kifo cha Khamenei senior yule mkubwa yule ndo alikuwa na msimamo mkali, lakini ukiangalia yanayoendelea sasa hivi unaona uongozi mpya wa Irani una msimamo mkali zaidi kuliko hata Ayatollah Khamenei aliyeondoka, waliomuua. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake wasipokuwa makini wanaweza wakajikuta wanaingia kwenye mgogoro mkubwa zaidi na mapigano makubwa zaidi. Na sasa hivi Irani wamekuwa wakitishia wakisema kwamba mapigano yakianza tena sasa hivi haitakuwa tu Middle East, watahakikisha wanashambulia maeneo hata kwenye huku Indian Ocean. Yaani maana yake sasa hivi watafunga njia nyingi za bahari ikiwepo Red Sea, pia huku Strait of Hormuz tunajua imefungwa mpaka sasa hivi. Pia watahamisha mashambulizi maeneo mengine ambako kuna maslahi ya Marekani. Kwa hiyo hiyo maana yake itafanya mgogoro huu uzidi kuwa mgumu zaidi kuutatua. Na nimeona kwamba ujumbe wa Katari umeenda leo Teherani kwenda kusisitiza, kwa sababu wao wanajua kama hili jambo halitapata majawabu sahihi Sky, wao ndo watakuwa wahanga na huenda hali ya uchumi wa Middle East isirudi tena kuwa sawa. Kama huu mgogoro hautatatuliwa katika mazingira yaliyopo sasa na katika hali iliyopo sasa.
Well, nilikuwa naitafuta hapa, kuna hii hapa ni tweet, ni ujumbe wa Donald Trump wa kuhusiana na anavyolichukulia jeshi la Iran. Nataka uniambie kama ina uhalisia hii, kwa sababu namna ambavyo anaandika na hali halisi kwa mitazamo na ushahidi wa kinachoendelea, naona kama kuna kitu tofauti. Sasa ameandika hivi: "Iran's military is a complete and total mess. Much of it, like their navy and air force, doesn't even exist anymore. They have been completely defeated. Iran is a all talk and no action. The bully of the Middle East is dead. They have taken too long to negotiate a deal that would have been agreed for them. Now they will have to pay the price." Unaona ambavyo anaichukulia jeshi la Iran kwamba jeshi la anga, jeshi la majini, yani limeharibika, halipo kabisa, wameshindwa kabisa. Iran inaongea tu, lakini hakuna vitendo. Nani ambaye anaongea zaidi kuliko vitendo kati ya Iran na Marekani?
Unajua vita ya narratives au propaganda, Trump na Marekani na Israeli pia wameshindwa dhidi ya Iran. Na vita hii of course kwa raia ambao wako Marekani sijui kama, kwa sababu watakuwa wanaangalia tu namna ambavyo soko la mafuta linakwenda na nishati. Kwa hiyo namna pekee utawafanya waone kwamba you are in control ni kuonyesha kwamba soko za bidhaa ya mafuta na nishati kwa ujumla ziko chini. Kwa hiyo hapo ukiwaambia kwamba hamna kitu kinatokea, Irani haina madhara yoyote, hiyo watakuamini. Lakini katika hali iliyopo sasa hivi ambayo sote tunafahamu uchumi wa dunia na hali ya nishati na bei za nishati zimekuwa juu katika nchi nyingi, huwezi kusema Irani si chochote si lolote. Lakini pia sote tunafahamu kwamba zile meli 20,000 ambazo zilikuwa stranded pale Strait of Hormuz baada ya Irani kupafunga, mpaka sasa hivi hazijapita. Meli 2,000 na zaidi ya wanabahari 20,000 ambao wako pale, hatujaona hiyo kasi ya wao kupita, na hatujaona pia uwezo wa Marekani kuzisaidia meli kuweza kuvuka Strait of Hormuz ili tuseme kweli hawa Irani hawana chochote, kwa sababu kuna kipindi Trump huyu alitweet akasema kwamba hawa wa Irani wamebaki na viboti vidogo tu hivi ambavyo vinakimbia kinaenda kulipuka kinarudi, ndio alichokisema. Sasa leo tena analalamika kwamba ndege yake imelipuliwa na Irani. Sasa unajua, na bahati mbaya Trump huwa ni kama hasomi tweet zake za nyuma na ile development inayoendelea. Juzi assessment iliyofanyika na vyombo vya usalama na vya intelijensia vya Marekani vinaonyesha kwamba Irani bado anaposesi zaidi ya nusu ya uwezo wake wa kijeshi.
Na vyombo vingine vinasema ameshajirejesha mpaka 75% hivi mpaka 80% ya uwezo ule ambao wao walisema wameupunguza. Drones tunaona zinaruka, makombora amerusha juzi kwenda Israeli. Kuwait wanasema wameshambuliwa na zaidi ya makombora 5. Bahrain wameshambuliwa, Jordan wameshambuliwa. Sasa unasemaje kwamba hii ni nchi ambayo haina nguvu yoyote? Kama haina nguvu yoyote, basi siwaende pale wautoe huo uongozi kama ambavyo wanafanya sehemu nyingine, wabadilishe. Inashindikana nini? Kwa Trump ni mtu, ni keyboard warrior kama tunavyomuitaga. Ni mtu ambaye anapenda sana kuchati huko na kujisifia kwenye mitandao, lakini uhalisia uliopo pale Strait of Hormuz na eneo la Irani unaonyesha. Unafikiri sasa hivi Sky ni ndege ipi ya Marekani inaweza tena kupita kwenye lile eneo ambacho kwa kile kilichotokea majira ya juzi usiku? Yaani ni rubani gani anaweza tena akarudi pale? Kwa sababu tayari Irani ni kama wanawaonyesha Marekani kwamba hili ni eneo ambalo haliko free, yani huwezi kuroma hapa, huwezi kuzunguka zunguka kwenye eneo hili. Kwa hiyo hiyo maana yake ni nini? Tunafahamu meli za kivita za Marekani na zile carrier ambazo zinabeba meli zinazobeba madege mengi ya Kimarekani ziko mbali. Moja ile Abraham Lincoln ilishambuliwa, imekimbia kabisa, haitaweza kuwa operative tena kwa muda huu, sijui pengine wanasema baada ya miaka 2, na hizi nyingine zimejificha, ziko mbali. Sasa unasemaje hawa watu jeshi lao umeliangamiza na unashindwa hata kuwazingira kwenye fukwe zao? Kwa hiyo Trump anajaribu kutengeneza mazingira ya image fulani kwa watu wake wanaomsupport, lakini dunia inajua kwamba Irani bado wana nguvu, na ndio maana wamefikia hatua hata kufanya ceasefire. Huwezi kufanya ceasefire na mtu ambaye, yani mnasimamishaje mapigano na mtu ambaye ushampiga hana chochote? Sasa why? Yani kwa nini mfanye hivyo wakati ushampiga hana lolote? And yet mnapambana mfikie makubaliano ya amani na muongeze muda wa ceasefire. Kwa hiyo ni mtu ambaye ndio maana nimesema pia kwenye eneo la mawasiliano, yani wanafanya blanda ya hali ya juu, kwa sababu rais wa nchi hatakiwi kuwa yeye ndio communication tool, yani ndio chombo cha mawasiliano. Anafanya mawasiliano muda wote, anaongea ongea kwenye mitandao. Viongozi wa mataifa makubwa, huwezi kuona Putin, huwezi kuona Xi wako kwenye tweets eti wanaongea kuhusu Putin. Akiongea maana yake anaongea kwenye mkutano, kuna waandishi wanamhoji. Xi Jinping akiongea anaongea kuna mkutano na haongei ongei hovyo. Hivyo ndivyo ambavyo tumezoea viongozi wenye nguvu jinsi walivyo, sio kila kukicha mtu ana tweet. Kwa hiyo kuna namna unaona kabisa zile traits au zile sifa na hadhi ya uraisi ambao tumeizoea ipo kwa viongozi. Trump haionyeshi, amekuwa tu ni kama mtu ambaye haoni shida kujibizana na watu kwenye mitandao, au akisikia chochote kile kutwiti ana tweet pasipo kuangalia kwa namna gani kina athiri taswira ya either harakati au juhudi zinazoendelea kidiplomasia, kwa sababu hii hali ya kusema kwamba tutaendelea na mashambulizi, nafikiria kuendelea au vipi, maana yake unawafanya Wairani waendelee kuwa wagumu kwenye meza ya mazungumzo na wafocus zaidi kwenye kufanya na wao mashambulizi. Kwa kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo vinahusisha miscalculations nyingi sana katika uongozi wa Rais Trump, na sera yake ya mambo ya nje inazidi kufeli na muda unazidi kwenda, na hali ya sintofahamu na sisi kutokuelewa na dunia kutokuelewa kwamba mwisho wa siku, mwisho wa hiki kitu ni nini. Tukumbuke World Cup zimebaki siku 2 nafikiri, sijui ifanyike, na nimeona kocha wa Uingereza amelalamika kwamba sasa itabidi wachezaji wa Uingereza wanapofanya mazoezi wavalishwe bulletproof, kwa sababu inaonekana kwenye kambi waliokuwa wanafanya mazoezi kuna tayari mass shooting imetokea. Sasa unaweza ukaona yani huku wanahangaika kurescue kwa sababu kule kusema watazuia watu wasipige risasi hatujui, kwa sababu zote tunafahamu mass shooting lile ndio uwanja wake wa nyumbani. Sasa nini kitatokea kwenye World Cup? Kwa kuna pressure kubwa ambayo nafikiri Trump anatakiwa kuwa makini sana na serikali yake kufocus kwenye kude-escalate tension, na katika hali ambayo wanahosti michuano mikubwa sana duniani ambayo Huwa inatuhumiwa pia kuna kitu kinaitwa sports washing, kwamba huwa inatumika wakati mwingine kutengeneza image ya nchi ambayo image haina, na hiyo pia inaonekana Trump atataka kuitumia kufanya hiyo sports washing, kuifanya Marekani ionekane, lakini ana changamoto kubwa ya hii vita, ana changamoto kubwa ya watu kuamka tu Marekani amejibebea silaha anaenda kujipigia risasi tu popote. Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikaonyesha ni namna gani Marekani wako kwenye changamoto kubwa kuliko hata Irani ambayo unaweza ukaitafakari.
Sawa sawa Henry, nashukuru sana bana kwa kukipa mpaka sasa hivi. Naona DJ Sma amewasili hapa. Sma, vipi?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Nianze kwa kuomba radhi kwa timu ya GPS na wana GPS. Sometimes kuna baadhi ya majukumu kidogo yanatubana, tunajitahidi to balance. Sema siku zote timu ya GPS waga tuna viraka, kwa hiyo akikosekana mmoja wengine wanakava, mambo yanaenda.
Yeah. Najua vikao vingi sana sasa hivi.
I hope wote mko poa.
Jana tu pale nilipokuja maskani nikakuta vikao vinaendelea na mipango mizito.
Bro, wanakuambia kuchagua ni kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo sisi wengine sio watu wa kukaa na kuanza kulalamika, tunaangalia ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya katika uwezo wa kibinadamu ili tupige hatua. Hakuna mtu ambaye anataka kubaki pale pale, tunataka kupiga hatua na tunajitahidi.
Au vipi?
Kwa hiyo ila ndio hivyo, kesho na kesho kutwa mtu kitoboa utasikia jamaa yule zungu la unga au Freemason au chawa, umeona?
Au vipi?
Lakini kazi inabidi, harakati inabidi ziendelee.
Sawa. Kwa hiyo Henry, kwa sababu Sma ameshakuja hapa, tunaweza tukamalizia dakika zilizosalia, tukuruhusu basi uendelee na majukumu na vikao vyako, sio?
Sky, sijakusikia vizuri, umesema?
Nasema kwa sababu Sma ameshawasili hapa na wewe una majukumu baada ya dakika kama 5 zijazo, tukuruhusu tayari kuendana na ratiba hiyo ili nimalizie na Sma hapa.
Sawa sawa, shukran sana. Nikuache na mtaalamu hapa, muendelee
Au vipi? Haina shida. Kazi njema kaka, na tutawasiliana tena panapo majaliwa.
insha Allah.
Sawa sawa.
Pamoja sana Imhotep.
Aya, poa poa.
Basi ndo hivyo, Sma ashawasili hapa, kwa hiyo tunaweza kuendelea pasipo shida yoyote. Sma, tulikuwa tunazungumza hapa mwisho kuhusiana na jinsi ambavyo kwa sasa Trump amekuwa na maneno mengi, hili tumeshaliongea sana, lakini maneno yameendelea kuwepo na mtu wa kubadilika, leo anasema hivi, lakini ambacho nilimuuliza pia Henry ni kwamba baada ya Iran kuishambulia Israel ile juzi, kutokana na kwamba Israel amekuwa akiishambulia Lebanon na Hezbollah, Trump alimwahi Netanyahu kumsihi asifanye hivyo, asilipize, japokuwa Israel ilifanya, lakini kwa kiwango kidogo. Ila tumeona yeye juzi baada ya ile helikopta kuangushwa kule Hormuz, akawa ameamrisha mara moja mashambulizi yafanyike kule Iran, na Iran imejibu. Kwa nini yeye inakuwa ni rahisi zaidi kujiamlia kuliko Netanyahu kwa sasa? Kadi zinachezwaje? Ina maana kwamba kwa sasa mwenye haki ya kujibizana na Iran ni Marekani zaidi, na yeye hana haja ya kuomba ruhusa yoyote, au inaonyesha nguvu kiasi gani, na hii ina maana gani kwa Netanyahu?
Kwa sababu moja ni kwamba Israeli ikipigana direct na Iran, Israeli tayari currently ina taswira mbaya sana katika kiulimwengu. Wanaonekana wao ndo wachokozi, wao ndo walianzisha one day war, wako Lebanon wanashambulia, wanaua watu Gaza, wanaua wapi. Kwa hiyo image yao ni mbaya sana. Wao wakiingia pale inakuwa inaleta ladha mbaya sana na inazidi kuathiri. Lakini anachokifanya yeye ni kwamba tulieni, sisi tutafanya kwa niaba yenu, kwa sababu sisi ni Marekani, brand yetu inajulikana, ubabe wetu unajulikana, kwa hiyo anafanya kwa niaba. Nimekutana na taarifa ambazo ni za naibu waziri wa mambo ya nje, anasema wao hawakuitungua ile Apache. Sijui kama umekutana na taarifa hiyo. Kwa hiyo
Hapana, sijaiona hiyo.
yes, ngoja nitajaribu kuitafuta ni kuoneshe, ambayo inasema wao hawakuidungua Apache. Ni taarifa ya unani wa mambo ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran, na false flag tushazisikia mara kadhaa. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Kwa hiyo hata kwenye nani ile ya mwanzo walivyoanza, Marco Rubio alisema sisi tulianza kuishambulia Iran kwa sababu tulijua Israeli atamshambulia Iran, Iran atajibu. Kwa hiyo sisi ndo maana tukafanya preemptive. Kwa hiyo wao wamejipa majukumu ya kupigana kwa niaba ya Israeli. Kwa hiyo kumekuwa kuna harakati za kujaribu kumrudisha nyuma kiasi fulani au kubeba majukumu ya yale, lakini of course Trump ni Trump na ndo katoka Henry ameelezea vizuri sana character ya Trump na jinsi anavyopenda yeye, he's the center of attention, gravity of attention, kila kitu revolves around him. Kwa hiyo kuna hiyo pia upande huo, lakini most of the time ni kwamba iwapo mgogoro unapokuwa kati ya Marekani na Iran, ladha yake ni tofauti na inapokuwa kati ya Iran na Iran. Inaonekana Iran anapewa sapoti kubwa sana anapopigana directly, na hii nikisema sapoti kubwa namaanisha katika watu duniani na raia wa kawaida wanamsapoti zaidi Iran wakiona kwamba yeye ndo anayeonewa na Israeli ni mwoneaji, lakini ina taswira tofauti iwapo Marekani ndo anabeba majukumu haya.
Sawa, kwa hiki ambacho kimeendelea hapa juzi, hapa hizi kuamkia siku za hii, yani kuamkia leo Jumatano, ambapo tumeona jinsi ambavyo Iran amejibu haraka sana baada ya Marekani kufanya mashambulizi yale ambao wanasema ni ya kujilinda na vitu kama hivyo, lakini tumekuwa tukiona pia namna ambavyo Iran ikitoa ni maneno tuseme ni mikwara mizito sana, na huu mkwara umezidi kuongezeka kwa Iran sasa hivi dhidi ya Marekani. Ni kama vile haimuogopi tena, yani ni kama kwa sasa kuna namna ambavyo Iran imeongeza tuseme kiburi kwa Marekani. Unadhani kwa nini sasa hivi hamuoni Marekani si lolote? Of course hii imekuwepo tangu mwanzo, lakini kadri tunavyoenda tunavyoona ni kama vile Iran sasa imekuwa na confidence zaidi, licha ya kwamba walishambuliwa, kiongozi wao akauawa, viongozi kadhaa wakauliwa. Kwa nini Muirani amekuwa na confidence zaidi sasa hivi?
Kuna kitu kimoja ambayo ni leverage, na nadhani hii ni kosa la kimkakati ambalo Marekani na Israeli waliifanya, kwamba kabla ya hivi vita, kabla ya 12 day war na kabla ya hivi vita vya sasa hivi, perception iliyokuwepo ni kwamba Irani ni dhaifu, kwa sababu Irani alikuwa hajapigana vita vyovyote tangia vita vya miaka 8 kati yake na Iraq, na amekuwa kwenye vikwazo zaidi ya miaka 40. Israeli amekuwa na silaha za kisasa na sapoti kubwa na uwezo wa kijeshi. Marekani tayari tunaijua Marekani na tunajua ana base zote. Kwa hiyo on paper ilikuwa inatengeneza kwamba Irani ni dhaifu, ni mdogo, Marekani ni strong na ni mkubwa, Israeli ni strong na ni mkubwa. Wamepoteza karata ile ambayo walikuwa nayo, ambayo ni hiyo psychological warfare. Baada ya hivi vita 12 day war na hivi vita vya sasa hivi, uhalisia umeonekana kwamba pamoja na kwamba Marekani ana bases Middle East nzima, Iran ameonyesha capability, anaweza akazifikia na akazidhuru na kwa ufanisi mkubwa. Na Marekani ameona kwamba Iran tuliokuwa tunamtegemea, na actually yeye mwenyewe Trump alishasema kwamba kwenye baadhi ya interview zake alishasema Iran sio Venezuela, Iran yuko vizuri. Na kwenye interview nyingine akasema Iran kwenye hii hapa ceasefire iliyotokea bado ana 70% ya capability zake. Yeye mwenyewe Trump anasema. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo na kuona jinsi ambavyo Irani ana uwezo wa kufikisha madhara pamoja na vizingiti vyote vilivyopo ambazo ni aina za air defense system ambazo zipo za kila aina, kuanzia jammers, kuanzia interceptors, kuanzia aerial targeting na vitu kama hivyo, imeongeza confidence ya Iran kwamba unajua ni sawa sana lile Unaenda kupigana na mtu ana bonge la mwili, alafu naomba nitoe mfano huu hapa hivi Sky, kuna comedy moja nadhani ushaiona ambayo ya kibongo hivi.
Yeah.
Mshikaji amekutana na mwanae. Oya mwanangu, inakuwaje siku nyingi imekuwaje? Naona siku hizi umetusua mwanangu, una gari sijui nini nini. Alafu jamaa kakaa kimya. Alivyoanza tu kuongea, aya, akasema ashamvunja, alafu akaondoka. Unafahamu ile comedy?
Okay. Sikumbuki kwa kweli.
Okay, kuna comedy hiyo kwamba tulichokuwa tunategemea na tulichokutana nacho ni tofauti, kwamba Iran ameona kwamba pamoja na kwamba alikuwa na mipango, alikuwa na mikakati, ana mosaic, uongozi wa mfumo wa uongozi wa mosaic underground zake. Kwenye vita kuna kitu tunasema baptized by fire. Umezindua Oreshnik, ina uwezo huu, kama haijaingia bado kwenye vita hiyo inakuwa not baptized by fire. Una ndege umezindua kali sana, kama haijaingia kwa combat tested bado hiyo not by, hatuipi 100%. Ndo maana katika nchi ambazo ana drones aina nyingi sana ni Mchina, lakini drone zake hazijawa tested by fire. Umeona? Lakini Muiran drone zake Shahidi zimeonekana has been tested in combat na ziko very effective. Tumeona Oreshnik has been tested na ziko very effective. Kwa hiyo ule mfumo aliokuwa nao Iran alikuwa nao na tulikuwa tunajua ana maandaki mengine yako mita 300 chini, mengine mita 500, mengine yako chini ya milima. Tunakumbuka alizindua Bavar kipindi kile, air defense system yake. Tunakumbuka alipewa S-300 na S-400, lakini ilikuwa haijatestiwa in real combat scenario. Sasa hivi ule mfumo wa kiuongozi wa Mosaic umekuwa tested in real combat scenario na umeonekana kuwa na ufanisi mkubwa sana. Bavar imekuwa tested in real combat scenario na imekuwa ina mafanikio makubwa sana. SN300 na S-400 imekuwa tested kwenye combat scenario. Fatah 1, Fatah 2, Shahid na aina zingine. Hakuna mtu alijua kwamba Iran ana MIRV, Multiple Independent Reentry Vehicle, ambazo ni kombora ballistic ambalo likifika linajigawa kwenda kwenye warhead zingine, inageuka kwa na mizinga mingine ambayo kila moja inaenda kivyake, na ile iko very complicated kwa sababu kila moja inatakiwa iwe guided. Kwa hiyo zote zimeonekana kuwa tested na zimekuwa effective. Kwa hiyo capability ya Muiran imeonekana kuwa tested au baptized by fire, imempa confidence, na Iran amesha determine kwamba ukiacha nuclear, hivi vita vya kawaida tuna uwezo wa kwenda nyinyi toe to toe. Ndio maana sasa hivi haogopi, ukinipiga na kupiga, ukirusha na mimi narusha, na amekuwa hana uoga. Ndio maana tulisema kwa mara ya kwanza Iran anafanya first strike kuishambulia Israeli. Haijawahi kutokea, wala sikumbuki tangia nadhani Gamal Abdel Nasser alivyoikomboa Suez Canal kutoka kwa Egypt na ile Six Day War ile na Yom Kippur. Sidhani kama kuna nchi yoyote ambayo ilifanya first strike dhidi ya Israeli. Kwa hiyo ile inakuja confidence, ndio maana sasa hivi hawaogopi. Alafu pia kuna factors zingine ambazo tuliongelea. Serikali na regime ya Iran imeona kwamba raia wako nyuma yao, kwa hiyo hiyo wana confidence, hawaogopi mapinduzi, hawaogopi maandamano, hawaogopi chochote, raia wako nyuma yao. Inamaanisha nini? Uwezo wao wa kuhimili na kuabsorb madhara ni mkubwa. Kwa hiyo Iran anajua mtatushambulia, tutaabsorb hayo maanani, tutaendelea kupiga. Lakini upande wa pili uwezo wao wa kuabsorb mashambulizi yakoje? Ndo so ukicombine hizi zote, ndo leo hii unamwona Iran ana confidence ya kumdindia Marekani na kumdindia Israeli, na sio Marekani kumdindia peke yake au Israeli peke yake, anawadindia wote at the same time. Irani nchi moja inapigana na superpower mbili kwa wakati mmoja. Sikumbuki mara ya mwisho imetokea kitu kama hichi. Nchi ambayo ilikuwa inachukuliwa kawaida, ina jeshi la kawaida, na pia doctrine yao wamekuwa very smart.
Wameangalia strength zetu ni zipi na weakness zetu ni zipi. Wamejua hawawezi wakashindana na Marekani na Israeli on air kwa ndege, hawana ndege hizo, hawana aerial capability. Kwa hiyo hawajawekeza nguvu kule. Wamejua kwamba sisi strength zetu ni projectiles ambazo iwe ni cruise missiles, iwe ni ballistic missiles, iwe ni quasi ballistic missiles, iwe ni MIRV, iwe ni drones, iwe upande huo tuko vizuri, na wamewekeza nguvu upande huo na umekuwa very effective. Lakini pia upande wa pili ambao ni air defense, japokuwa iongelewi sana, lakini Mwirani yuko very effective, not perfect, sio top tier, lakini amekuwa very effective kwenye upande wa air defense, na hii imesababisha kitu ambacho kinaitwa, kuna kitu kinaitwa A2D2 ambayo ni bubble ambayo inapelekea Marekani na Israeli wasiingie ndani ya mipaka ya Iran kwa sababu wanajua there is active threat ya wao kuweza kudunguliwa. Wanachofanya, wanatumia kitu kinaitwa standoff weapons ambazo ni projectiles ambazo zinarushwa nje ya eneo la hatari. Kwa hiyo wanarushia ndege zinaishia Iraq zinarusha, ndege zinaishia Kuwait zinarusha, ndege zinaishia Saudi Arabia zinarusha na UAE na kwengineko, haziingii ndani ya mipaka ya Iran kwa sababu wameweza kuona kwamba Iran ana denial capability. Kwa hiyo hicho ndo kimempelekea confidence leo Irani anasimama na anaposimama. Na tuzingatie kitu kimoja, so far mpaka leo Irani hajaomba msaada kwenye nchi yoyote mpaka sasa hivi. Inatakiwa ikupe ujumbe mzito sana.
Sawa sawa. Ali, naona umerejea mzee. Vipi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sio mbaya kidogo, maendeleo ni mazuri kiasi chake.
Okay, sawa. Sawa, sasa ni kusomee hii na uniambie mtazamo wako ni upi kutokana na hiki ambacho Rais Trump amesema, na of course mada ya leo ilikuwa ni namna ambavyo pia Trump amekuwa akichukua maamuzi mwenyewe, lakini kwa upande wa Netanyahu inabidi mpaka aruhusiwe na Trump. Sasa Trump katika ujumbe mpya aliochapisha kwenye mtandao wake wa Truth Social amevishutumu vyombo vya habari kwa uongo kwa kile alichodai ni kushindwa kuripoti kwa usahihi mafanikio ya mzingiro wa kijeshi kwa Marekani dhidi ya Iran. Trump aliutaja mzingiro huo kuwa mzingiro uliofanikiwa zaidi katika historia ya vita vya majini. Hakuna chochote kinachopita isipokuwa pale tunapotaka kipite. Huu ni ukuta wa chuma, aliandika Trump. Rais huyo alidai kuwa Iran kwa sasa imekwama kiuchumi kutokana na mzingiro huo. Iran haifanyi biashara yoyote kabisa, hailipi jeshi lake wala bili zake zozote, na kwa kiasi kikubwa inageuka kuwa taifa lililoshindwa. Mafuta mengi yanatoka nje, sifa zote zimwendee Mwenyezi Mungu, aliongeza. Wakati huo, katika mahojiano na Fox News, Trump alisema yupo karibu kufanya uamuzi wa kuidhinisha mashambulizi mapya dhidi ya Iran yatakayolenga miundombinu muhimu kama vituo vya kuzalisha umeme na madaraja, ikiwa Tehran itaendelea kukataa kusaini makubaliano yanayojadiliwa kati ya pande hizo. Lakini kuna hii tweet, ujumbe kwenye Truth Social aliandika hapa na mnukuu, alisema jeshi la Iran ni dhaifu kabisa na limevurugika kikamilifu. Sehemu kubwa ya uwezo wake wa kijeshi ikiwemo jeshi la wanamaji na jeshi la anga kwa kiasi kikubwa halipo tena. Haipo tena, wameshindwa kabisa. Iran ni maneno mengi lakini vitendo hakuna. Mnyanyasaji wa Mashariki ya Kati amekufa. Wamechukua muda mrefu sana kujadiliana makubaliano ambayo yangekuwa mazuri sana kwao, lakini sasa watalazimika kulipa gharama. Haya maneno sio mageni mjini, ameshawahi kusema hivi mara nyingi sana. Nataka nisikie kutoka kwako Ali, unahisi ni kweli anavyolizungumzia hivi jeshi la Iran? Na ukiona hivi karibuni tumeona namna ambavyo ukipiga wanapiga na vice versa imekuwa hivyo. Hili wamekuwa akisema, hata Pete Hegseth amekuwa akisema hivyo, wamekwisha, jeshi halina lolote, lakini tunaona Iran bado iko ngangari. Mtazamo wako ni upi kutokana na kauli hii, lakini uwezo wa kijeshi wa Iran sasa hivi ukoje?
Sawa. Sasa kwanza kabisa sote tunafahamu kwamba pamekuwa pana hii ceasefire ambayo imekuwa inasimama kwa hivi vita tangu vimeanza mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba vimesimama, havijaisha. Sasa siku chache zilizopita, lakini sio siku chache, nadhani Tangu hii ceasefire imefika katikati, tunaona haya mabadiliko, kushambulia Marekani, mara kaweka mzingiro dakika nyingi, dakika ya mwisho sasa tunaona Iran na yeye akawa ameanza kufanya mashambulizi, kwa sababu ni kana kwamba hao wenzie aligundua kabisa wanajiandaa na wanamdhoofisha. Yani wao wanajiandaa huku wanamdhoofisha kwa aina ya hatua ambazo wanazifanya, na kumdhoofisha huko kunamaanisha position yake siku zinavyozidi kwenda itazidi kuwa mbaya, kwamba wanajitengenezea mazingira hata kama wangelazimika kurudi vitani, basi Iran akiwa amedhoofika kutokana na wanasema in due time, kadri muda unavyoenda. Na hiyo unaona namna walivyokuwa wanaifanya. Tukumbuke tayari kuna mzingiro ama blockade ambayo moja kwa moja inapunguza uwezo wa kimapato wa Iran, na vita inatakiwa ipiganwe na fedha. Lazima wanajeshi walipwe, lazima serikali iendeshe nchi, ilipe mishahara na kugharamia huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo unaona kuna hiyo element ya muhimu ambayo inakosekana. Unakuja kwenye chokochoko, mashambulizi kadhaa. Marekani amekuwa anafanya mashambulizi. Angalia nature ya mashambulizi ya kujibu ya Israel. Wao wanakuwa wanashambulia rada mpya, wanashambulia kambi za kijeshi. Kwa nini? Kwanza unaweza ukajiuliza kitu kimoja, unavyoongelea kambi za kijeshi kwa sasa hivi, mimi sitegemei kwamba Iran watakuwa na vitu vya muhimu sana kwenye yale yale maeneo ambayo yanajulikana. Huo tunasema utakuwa ni ujinga. Kwa hiyo aseti zao muhimu za kijeshi nyingi lazima zitakuwa kwenye maeneo ambayo moja kwa moja ni ngumu kujulikana ama yako fortified, yani maeneo ambayo ni magumu hata pale shambulizi linapofanyika, zile asset ikiwemo silaha mbalimbali, ikiwemo mitambo mbalimbali ya kijeshi inaweza ikawa imebaki ikiwa salama. Sasa tukaona kwamba Marekani atafanya mashambulizi, atasema amefanya mashambulizi ya kujilinda, hakishambulii kilichomshambulia, lakini anachoshambulia Marekani, anashambulia radar installation, yani rada mpya ama mifumo ya ulinzi wa anga. Sasa hiyo ina maana moja, tunafahamu kwamba Muiran baada ya tunafahamu vile vita vya kwanza vilianza na kampeni kubwa ya ule mkakati mkubwa wa kivita ambao tunauita kama SEAD ama Suppression of Enemy Air Defense Systems, udhoofishaji wa mifumo ya ulinzi wa hasimu katika uwanja wa kivita. Hiyo ndiyo inakuwa operation ya kwanza kabisa, hasa kwa mataifa ambayo yanategemea kutumia kampeni ya mashambulizi ya anga. Kwa nini? Kwa sababu lazima watataka waingie katika anga ya adui. Ili uweze kuingia katika anga ya adui, lakini ili silaha za makombora yako mengi na silaha zako nyingi ziweze kumfikia adui yako, lazima uweze kulitawala anga la adui yako, either totally or partially, either anga lote ama kwa kiasi fulani uweze kulitawala lile anga la adui yako. Sasa hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza kubwa na ya muhimu kwa Marekani, kwa Israel, kwa sababu wanategemea zaidi Air Force ama jeshi la anga. Hapo ndio operational superiority yao, yani ile vita yao nzima ambavyo wanakuwa wamepanga kuifanya, mafanikio yao mazima yanatakiwa yaanzie hapo kwenye operation hiyo, ama unaweza ukasema kwenye kampeni ya mashambulizi ya anga. Sasa tukaona mwanzo imefanyika hii SEAD na ikawa imeangamiza mifumo mingi sana ya Iran. Na Iran, kumbuka, waliangamizwa tena zile za kwanza kile kipindi cha vita vya siku 12, lakini kile kipindi tunaona kulikuwa kuna sabotage nyingi sana za ndani, kwa sababu SEAD ina kanuni zake, yani hiyo mbinu ina kanuni zake. Ili uitekeleze, kwanza lazima kunakuwa kuna mseto, mchanganyiko wa kile tunachokiita kama electronic warfare na jamming. Marekani wana ndege kama EA, tunasema EA-18 Growlers na ndege nyingine ambazo special kwa ajili ya kusababisha hayo mawimbi yanaweza yakafanya hizo spoofing, ama ya mawimbi yanaweza yakasababisha kupofusha rada, na wakati rada zimepofushwa wanatumia ndege nyingine kuzishambulia zile zile rada ambazo zimepofushwa, wakati wanajua tayari coordinates zake. Kwa hiyo tayari unaona Muiran akawa yupo kwenye situation, lakini nilisema mimi kama mwanamkakati wa Iran, mimi kama mtu ambaye labda nipo IRGC na nimejifunza Mfumo mzima wa Iran nimejifunza ama nimejiandaa kwamba nitashambuliwa, na nimeangalia vita vingi ambavyo Marekani amekuwa anapambana. Kwa kama ambavyo nimejua nitauliwa viongozi wangu, na natakiwa nije na mfumo ambao ni decentralized, mfumo wa maamrisho ambao unaweza ukaishi hata wale viongozi wale wa muhimu, viongozi wa msingi watakapokuwa wameondolewa, na mifumo mingine yote nitakapokuwa nimepiga hesabu, natakiwa pia nije na mfumo wa kujua kwamba hata hii mifumo ya anga itaondolewa, kwa sababu ndiyo njia ya kwanza ya Marekani ambayo atafanya. Nini natakiwa kufanya? Natakiwa niwe na mifumo ya anga mingine ya backup kama ile au zaidi ya ile ambayo tayari imefanyaje, imefanyiwa installation ili kuilinda nchi nzima katika maeneo ya muhimu. Sasa tunaona hiyo ilifanyika na wakawa wameweza kuangamizwa kabisa. Sasa Marekani sasa hivi tunaambiwa kwamba Iran wamerecover ile mifumo mingi, na tunajua kwamba walikuwa mifumo yao mingi, hasa ile ambayo ni ya kizazi cha juu kama S-400 ambayo inasemwa kwamba Warusi walishawapatia hiyo S-400 na mingine kutokea China na ya kwao wenyewe Bavar 300 na mingine ambayo ni ya ulinzi wa anga. Inasemwa sasa ile ambao walikuwa wanaihifadhi chini, mingine mingi imerudishwa. Rada, kumbuka Iran wanatengeneza rada zao pia nzuri sana ambazo zinatumia ile teknolojia maarufu ama teknolojia bora ya rada ambayo inajulikana kama phased array radars, ambayo rada yao ya Ghadir ile wanazalisha wenyewe. Maana yake ni kwamba rada ndiyo macho ya kwanza yanayoona na baadaye mfumo mzima unaelekeza. Sasa tunakuja kuona kwamba Marekani wamekuwa wanashambulia hii. Hiyo sio bahati mbaya. Hiyo ilikuwa ni maksudi kabisa. Unaona, wanamdhoofisha huyu mtu kwanza, ili baadaye, kwa sababu sasa hivi anga yake ameshairudisha tena, ameizatiti tena, baadaye waje waiangamize. Lakini tunaona sasa kitu kingine ambacho tumekiona kwa Iran ambacho ndugu yangu kakigusia kidogo, lakini pia mimi nilikuwa nimepanga kabisa na kukuja leo niwaambie watu hiki kitu. Tunavyoona helikopta ya Marekani imedondoshwa, sio tu helikopta moja iliyodondoshwa katika hata hichi kipindi cha ceasefire. Ndani ya masaa 72 inasemwa MQ-9 Reaper drone zimepotea zaidi ya MQ-9 mbili, lakini mjumuisho ni zaidi ya MQ-9 25 zinasemwa zimeweza kupotea ama kuharibiwa na nchi ya yani kuharibiwa bila shaka na nchi ya Iran, sababu Marekani huwa haji kuthibitisha uharibifu. Lakini katika hiyo hiyo Hormuz, watu wakumbuke kwamba kuna ile ndege maarufu sana inasema ni one of the best drones, ina stealth, ina nini, inaitwa kama M4C Triton. Hiyo ni drone nayo ya kizazi cha juu, kizazi cha mbele kabisa. Yenyewe pia ilipotea kama miezi miwili iliyopita, ilipotea na ilitoa distress signal, na imepotea katika mitindo ile ile ambayo tunajua kwamba ni style ya Wairan kama tulivyoiona kwenye ile RQ Sentinel ambayo ilikuwa ni global, tunasema ilikuwa ni drone yao ya Marekani iliyopotea mwaka 2011 iliyopelekea mtifuano wa kidiplomasia mpaka Marekani wakataka waingie, wakaenda kuichukua kwa sababu ilikuwa ina hali kubwa ya teknolojia. Ile wa Iran waliihack, hawakuidungua, waliihack wakafanikiwa kuidanganya mpaka ikatua nchini Iran. Sasa M4C Triton imepotea kwa namna ile ile, baadaye tunaambiwa ili crash. How come ndege ya kizazi kubwa kama hicho ya teknolojia kubwa iweze kupotea hivyo? Sasa ndege za Marekani na baadhi ya silaha za Marekani, Marekani wame prioritize kwenye teknolojia, japokuwa silaha zao zinakuwaga ni ghali sana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hilo sasa. Hiyo inatuambia mkakati wa Iran ambao unaitwa A2 AD. A2 maana yake double A zile kwamba anti area, alafu tunasema anti access area denial, yani A2 ni anti na ile A nyingine ni access, alafu area denial. Sasa anti access area denial, huu ni mkakati maalum ambao unakuwa umelenga kumfanya hasimu wako Asipate uthabiti wa operesheni katika eneo lako, yani adui yako asijitawale. Na adui yako nimesema kama Marekani wao wamekuwa na base zaidi kwenye matumizi ya silaha ya ndege za kijeshi, lakini na majini. Kwa hiyo ukiangalia Iran kuna namna ameitumia hii na ameitekeleza hii, na pale ambapo Marekani wamekuwa wanajaribu, ndio unaona hii loss ya silaha ambayo imekuwa inatokea. Leo tunaona Apache imepata shida hii. Apache ni ndege ambayo imekuwa ni bora kwa miaka zaidi ya 40, na tuliaminishwa hivyo, tuliamini hivyo, na silaha za Marekani ndiyo tunasema ile invisibility ya Marekani. Yani ukisema kwamba America is invisible, Marekani yuko invisible, ni kutokana na zile silaha zake, namna ambavyo imetengenezwa hivyo. Utaanza kuwaza Abrams tanks, utasema oh, one of the best. Na Marekani anapoanza kupata kitu kinachoharibu hicho, huwa ni inaenda inabadilisha kila kitu. Leo angalia Abrams tanks kule nchini Ukraine, baada ya kuona zinapotea mbele ya Urusi zimerudishwa nyuma. Leo tunasikia, hatusikii tena F-16 ambazo zimepotea pia kwenye vita vya Urusi, lakini hapo kabla zilikuwa hazipotei, labda kwa sababu ya aina ya mahasimu ambao Marekani alikuwa anapigana nao. Lakini unatoka hapo pia unakuja kwenye unaangalia hiyo hiyo mbinu ambayo naisema ambayo ni ya anti-access area denial, ambayo ni kumkatalia adui uwezo wa kufanya operesheni kwa kujitawala katika eneo lako, iwe majini iwe angani. Tunaona namna inavyoweza ikatekelezwa, tunaona kwa kutumia mchanganyiko wa silaha, tunaona namna Iran alipodondosha zile ndege wakati wa vita. Hiyo ndio anti-area access denial, kwa sababu au ile F-35 ambayo ni ndege ambayo haitakiwi kuonekana. Mpaka leo Marekani wanajiuliza huyu Iran aliionaje? Aliidungua hii ndege kwa silaha gani? Na wamekuwa wanajiuliza, wanajaribu intelijensia yote inaumiza akili, kwa sababu kama haujajua chanzo, maana yake kesho tena ile ilikuwa ni kama warning shot kwamba tumeepuka kidogo kuchezea fedheha ambayo mradi wa F-35 ni multi-billion project, ni mradi wa mahela mengi sana. Kama ajali kama ile inatokea, maana yake ile bubble ina burst na lile soko zima linaharibika. Tayari unaweka doubts kwa watumiaji wengine, tayari unaweka doubt katika ile image ya invisibility ya Marekani. Mara zote hii image inapokuwa inakuwa shaken kama inaonekana kuchezewa, lazima wa step in. Ndio maana unaona Apache moja tu kudondoka, Marekani wamelazimika walazimishe majibu. Na hii pia inakumbushwa pia hata huyu Rais Donald Trump alishawahi kutaka kuishambulia Iran huko nyuma kabla ya vita, sababu tu Iran wali shoot down drone yao zile za Global Hawk na hiyo ikasababisha watake kuishambulia kwa dakika za mwisho. Kwa hiyo tunaona huu mkakati maalumu ambao ni A2AD, Anti-Access Area Denial, ambao wa Iran wamekuwa wanautekeleza na umefanikiwa. Ni kwamba lazima Marekani sasa hivi anakuwa ana mashaka, na kama alivyosema ndugu yangu, tunaona mashambulizi katika rada mbalimbali, rada installation ndio wanawekeza sana sasa hivi nadhani kushambulia rada installation, lakini Muiran pia tunaona na yeye amejibu, amefanya hayo mashambulizi na yeye nadhani pia na yeye alikuwa busy kuangalia target, kufanya target vetting yake, kuangalia wapi atashambulia. Tunaona ameshambulia Jordan, ambao Jordan imekuwa ni sehemu ambayo Marekani wako comfortable sana kufanya operation kwa muda mrefu, kwa sababu Jordan iko mbali sana na ni karibu na Israel, uko mbali kabisa na uwanja wa kivita ambao ni nchini Iran ambako vita vinatokea. Kwa hiyo unaona hivyo, lakini Kuwait, Bahrain tunaona, lakini sasa hivi tunaona na nchi nyingine zimejifunza kwamba Iran sasa hivi ana tabia kufanya zile anakupik, akikupik tunasema anakugeuza wewe ndio mfano, kama ambavyo wamefanyiwa Bahrain, kama ambavyo wamefanyiwa Kuwait. Kwa hiyo mataifa pia yanakuwa makini. Angalia Qatar, angalia Saudia amebadilika kabisa, sio Saudia yule, kwa sababu ameishaona kwamba hawa jamaa at the point ambayo wako on the brink of death. Kwa hiyo kama wako kwenye dakika zao zile za tunasema teke la farasi la mwisho huwaga ni hatari sana. Kwa hiyo sisemi kwamba labda Iran wako hatua za mwisho exact, natumia tu tafsida kwamba wako katika point ambayo wao hawana cha kupoteza, wana uwezo wa kufanya move yoyote ambayo wewe inaweza ikakupeleka, yani wanaweza kama tunadondoka tunadondoka sote na wewe. Kwa hiyo tena kwao wako comfortable, wao wamekuwa wanaishi hivyo miaka mingi. Vipi nyinyi Saudia? Vipi nyinyi Dubai? Image yenu mkiharibika, mnaweza mkaishi bila utalii?
Ambao umekuwa unawazalishia mapato nyinyi kwa kiasi kikubwa. Wao wamekuwa wanaishi na vikwazo and they are comfortable na kuna namna ambao wanaweza wakasema. Kwa ukikaa ukaangalia unaona hii hali ambayo imekuwa inaendelea. Na kitu kingine kuambia tu watu, ndugu zangu, wajue ile Apache moja ina uwezo wa kufikia shilingi za Tanzania hadi bilioni 260 ikiwa imefungwa kila kitu, kwa sababu unavyoinunua inakuwa haina mambwembwe yani. Lakini ili iwe bora inatakiwa ifunge zile long bow radars, inatakiwa ifungwe mifumo ya makombora ile huwa ina yale makombora yao wa Marekani maarufu ya Hellfire missiles ambayo yanapatikana pia kwenye zile drones zao maarufu za MQ-9, ambayo hao Hellfire missiles unaambiwa pia yapo kwenye hii Apache, lakini pia ina mfumo wa bunduki na ina mifumo mingine mingi ikiwemo inaona usiku, ina ile kamera yake pale inaweza ikafanya reconnaissance, surveillance. Kwa hiyo ni drone, ni helicopter ambayo kwa miaka 40 Marekani amekuwa anajivunia nayo na kazi yake kubwa hii ilikuwa ni kushambulia vifaru. Kwa hiyo kuona Marekani amefanya deployment, obvious alikuwa labda analenga zile boti ndogo za Marekani, na kasi yake kivita unaweza ukailinganisha pia na ile A10 Warthog, kwa sababu A10 Warthog inakaribiana hivyo ambayo A10 Warthog yenyewe tunafahamu inategemea bunduki lake lile ambalo lina zile risasi za milimita 5 za zile zenye urefu kama kiganja cha mkono hiki. Kwa hiyo lile A10 linazipiga zile nyingi, kwa hiyo linaweza na lenyewe likatumika kwa vitu, kwa installation kama hizo, kushambulia watu, kushambulia viboti vya hapa na pale. Umeona, same matumizi ni kama helicopter, tofauti lile lina kasi kidogo, lakini yote yako vulnerable kwenye mifumo ya ulinzi ambayo ina uwezo wa kushusha ndege kama ile F-18 Super Hornet, nayo ilikoswakosa. Tayari unaona kwenye uhatarishi huo hizi helicopters na hiyo FA tunasema na hizo Warthogs zinakuwa ni very vulnerable. Kwa hiyo Marekani anaweza kawa aliweka hii kimkakati kufanya hiyo, kuchukua taarifa ambazo anazihitaji sana, kwa sababu hizi MQ-9 pale Iran haziwezekani, yani haziwezi kuingia Iran. Wamepata dawa ya drones miaka mingi sana, leo ni zaidi ya miaka 20 tayari wanajua namna ya drone, wanaedha wanaidungua au wanaishusha. Kama nilivyokuambia, walishawahi kuihack drone, wameishusha kama ilivyo. Drone imetoa distress signal, baadaye marubani wanaona hamna drone, baadaye Iran wanasema tulifanikiwa kuingilia ile drone, na hiyo ndio tunaita electronic warfare. Na 2011 hiyo, mind you, wameichukua imeingia ndani ya ardhi ya Iran, baadaye wanazalisha drone kama hiyo hiyo. Ilileta tension kubwa sana kipindi cha, kumbuka Marekani walikuwa wanafikiria mpaka kupeleka hawa makomando waende wakaichukue. Nadhani hiyo nimeigusia pia hapo na nimekuwa naigusia mara kadhaa, lakini hata nimekuwa nasema yani drone nyingi sana za Marekani zimekuwa zinapotea. Kwa hiyo wameshapata hiyo dawa na tumeona hata kwa Wahuthi nao same trend, that's not coincidence. Yani sio bahati mbaya kuona Wahuthi ambao wanashauriwa na Iran, wanafundishwa kimafunzo silaha, kuona wenyewe pia wamezidungua zile karibu 10 hizo MQ-9 ambao hawa mamasta wao sasa lazima wao tulitegemea ndio wangekuwa na uwezo zaidi, na ndicho ambacho tumekiona leo. Unaongelea MQ-9 zaidi ya 25 zinakimbia kila siku, unasikia zinadondoka. Na hapo kusema kweli, Marekani amebakia hana option, kwa sababu moja ya njia zake kubwa za ukusanyaji wa taarifa ni kutegemea hizi drones zake, yani kukusanya zile ISR, ni kutumia drones hizo za kivita, kutumia satellites. Lakini satellites haziwezi zikakupa kila kitu, hasa kwa wale ambao wanajua kwamba kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tuvifiche kutoka kwenye ISR. Kwa hiyo drones zingeweza zikawa zina nguvu zaidi kwa ajili ya kufanya long term, kwa ajili ya kufanya hizo long term surveillance. So tunaona bottom line, tunaona mikakati miwili. Tunaona Iran wana A2AD, yani anti-access area denial, ambao wamezuia uwezo wa Marekani kuingia kuoperate katika maji yao kwa kuweka mines, sio kazi sana kufanya hivyo kwa kutumia drones zao zile na mashambulizi ambayo IRGC wamekuwa wanafanya na kutokana na geographical advantage ya Strait of Hormuz. Lakini Tunaona pia mkakati wa Marekani ambao anaufanya anaurudia tena, ambao hawezi akapata operational freedom kama mifumo ya Iran ya anga ambao wameirecover, ambayo iko intact, hawezi akapata hiyo operational freedom. Sasa kama hawezi akapata hiyo operational freedom, nini anatakiwa afanye ili aweze kushambulia tena vile ambavyo alishambulia labda walau mwanzo? Kwa hiyo anatakiwa arudie tena SEAD, ile separation of enemy air defense system, aanze tena kushambulia mifumo ya anga ya Iran. Kwa hiyo tumeona Marekani wanafanya deployment, wanafanya hii kitu na ndio ambao wamekuwa wanaifanya sasa hivi na wanashambulia baadhi ya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, hiyo pia ni dalili mbaya kwamba hawa watashambulia zaidi kama Trump anavyosema, lakini silaha yao nyingine ambao wamekuwa wanaitumia kwamba hiyo ya kutishia kushambulia maeneo ya muhimu, na wanaweza kufanya hivyo kwa sababu kujilinda na silaha hizi ni kali sana. Ni unaongelea silaha ni kama sindano ambayo inataka kushambulia na electronic warfare na vitu vingine. Ndio maana unaona wana score hits ama wanafanya mashambulizi na wanatumia stand off munitions, makombora ambayo kwa sababu tuna stand in na stand off munitions, silaha za kuingia kwa adui, silaha za kushambulia ukiwa mbali ya adui, ukiwa kilomita nyingi kutoka kwenye mifumo ya anga inavyoweza kukugundua na kukushambulia. Kwa hiyo kule ndio wanashambulia makombora yao mengi, yawe ya cruise ama yawe ya ballistic, ambayo yote yanasafiri mpaka afike Iran na kwenda kushambulia shabaha zao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa Iran kujidefend, lakini vivyo hivyo kwao pia inakuwa ngumu kujidefend na makombora ya Iran, kwa sababu Iran anaweza akawashambulia na yeye pia na yeye tumeona ana deterrence na makombora yake. Kwa hiyo mwisho wa siku tunarudi kwenye risk ama kwenye tishio la kurudi kwenye vita kamili, vita ambavyo pengine dunia haiko tayari iweze kurudi kwenye vita hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio Sky analysis yangu kwamba tunaona hii mikakati miwili, tunaona A2AD kwa Iran wakizuia hilo eneo lao kwa mkakati huo wa kijeshi, lakini tunaona kwa Marekani na Israel pia nature ya mashambulizi ambayo wameyafanya katika masaa 48 72 yaliyopita ni mashambulizi ambayo moja kwa moja yanalenga hiyo principle ya kijeshi pia inayoitwa SEAD ama Suppression of Enemy Air Defense System, wakiwa wanalenga hizo installation mbalimbali za kiulinzi, mifumo mbalimbali ya rada ya Iran ambayo imeripotiwa kwamba kwa kiasi kikubwa iko active. Ukiangalia maeneo mengi inasikika kabisa pakiwa panashambulia, wanasikika na imekuwa inawashwa na inaonekana na wakazi wa maeneo hayo kwamba mifumo ya ulinzi imewashwa, na hivyo wamekuwa wanaishambulia maeneo katika maeneo mbalimbali katika kisiwa cha Qeshm na maeneo mengine.
Sawa, asante sana, muda umeshatupa mkono, nadhani tuishie hapo kwa leo, unless Sma una la mwisho la kumalizia
Hapana, namshukuru Mungu. Tutane tena kesho.
au vipi? Basi sawa, niseme asante sana kwa wote ambao umekuwa nasi kwenye GPS hii ya leo. Ali, asante sana Sma, na kwa niaba ya Henry ambaye tumekuwa naye mwanzoni, kutokana na majukumu akawa tumemruhusu aendelee na vikao, niseme asante sana. Tukutane tena panapo majaliwa Alhamisi kuangalia mengine yatakao kuwa yanajiri. Kwa heri na kutakia siku njema.